Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Pamoja na nia nyingine tulizo nazo, tunazo nia zinazotolewa na jumuiya hii. They ask for the prayers from St. Agnes, whom we remember today. They thank God for the safe arrival of the Bishop of Kahama. I don't know where he is. And they pray for all his intentions and the intentions of the Diocese of Kahama. Thank you so much. They also thank God for our Lord Bishop Salesius Mugambi, and they pray for his own intentions and the intentions of the Diocese of Meru. They pray for their own intentions and the intentions of the congregation. Also pray for God's blessings. They thank God for all the blessings He has bestowed on each one of them. Mhashamu Baba Askofu Salesius, mpendwa masista, kwanza mama mkuu pamoja na masista wengine, wapendwa wanovisi, mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo kwa kuweza kufika kwenu na kuweza kuadhimisha pamoja nanyi. Basi namshukuru Baba Askofu kwa mapokezi, namshukuru pia sista kwa mapokezi na wote ambao wametupokea tangu tulipofika. Na basi katika misa hii kwa maombezi pia ya Mtakatifu Agnes Bikira na Shahidi, tuombe neema ili Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sote na abariki utume katika jimbo letu, katika shirika na katika nyumba hii ya malezi. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unavichagua viumbe dhaifu vya dunia hii kuviaibisha vyenye nguvu. Utujalie kwa wema wako, ili sisi tunaoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Anyesi shahidi wako, tufuate mfano wa uthabiti wake katika imani. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Keeps his covenant ever in mind.
The Lord keeps his covenant ever in mind. The Lord keeps his covenant ever in mind.
The Lord keeps his covenant ever in mind. The Lord keeps his covenant
What is the hope to which he has called us. Hallelujah, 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 hallelujah.
The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Gospel according to Mark.
Glory to you, O Lord.
It happened that one Sabbath Jesus was going through the grain fields. And as they made their way, his disciples began to pluck heads of grain. And the Pharisees said to him, "Look, why are they doing what is not lawful on the Sabbath?" And he said to them, "Have you never read what David did when he was in need and was hungry, he and those who were with him, how he entered the house of God when Abiathar was high priest, and ate the showbread, which is not lawful for any but the priest to eat, and also gave it for those who were with him?" And he said to them, "The Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. So the Son of Man is the Lord even of the Sabbath." The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Dear brothers and sisters, this evening we are presented by the first reading a kind of assurance of our faith. In short, what I could say for the time we have is that since God has already promised salvation to humankind, and He did it right from the beginning through our forefathers, our struggles in life of whatever kind for the inheritance of the kingdom of God are not wasted of time and energies. Wakati mwingine tunafikiri kwamba tunahangaika sana na pengine yale tuliyoahidiwa hayapo. So today I have kind of assurance that we should always hope that what God promised will be fulfilled. That's what I could say in short concerning the first reading from the letter of the Hebrews. That the promise of God, they will never go unfulfilled. What's very important is that we have to notice in our lives different moments and interpret them correctly. Pengine tunakata tamaa, tunafikiri kwamba mahangaiko yetu haya, mimi nafanya hivi, nafanya hivi, lakini sioni labda mafanikio au sitarajii kufanikiwa. The promise of God will never go unfulfilled. The main problem we have is that we want to condition God with our time and the means to fulfill what He promised to a human being. Sisi tuna haraka, yani tunataka kama ninaomba kitu au nataka natarajia kitu fulani, Mungu afanye muda ninaotaka na vile ninavyotaka. That's why sometimes we feel tired of praying. Kama tunaona sasa mimi nimesali, nimefanya novena, nimesali rosari, nimefanya hivi, nimefunga, but sioni matokeo. And it's because we want God to do it today and God has his own time. In Soma Dominika iliyopita pale ambapo Bikira Maria anamwendea Yesu na kumwambia hawana divai. Yesu anasema, "Mama, nina nini mimi na wewe? Muda wangu bado." So in our prayers, whenever we pray, whenever we request God for anything, we have to expect for two answers maybe. Two answers maybe. Even the third may be the reality. Nataka kifanyike sasa hivi kama mnavyofikiria, subiri au sitaki, kwa sababu hatumwambii Mungu afanye tunavyotaka sisi na tunavyotaka sisi. Lazima sitaki. See, it's right. Because he knows that sometimes what we ask for may be not just the thing to ask for. Kwa hiyo tusikate tamaa. The promise of God will never go unfulfilled. Mungu anajua kile ambacho ni chema, atatujalia wakati anapotaka na kwa namna anavyotaka. So we have to maintain that hope, especially this year tunaposema kwamba sisi ni mahujaji wa matumaini, wa pilgrim life. Lazima tuishi kwa matumaini tukiamini kwamba sisi ni wasafiri ambao tunatumaini kwamba Mungu atatimiza yale tunayoyahitaji. From the gospel, what I can say is that sometimes we have our traditions and we have our inclinations, and we forget that Jesus is the whole perfection. Ni kama wakati mwingine tunataka kumfundisha Yesu kazi. That's how I can relate this with the first reading. Tumeambiwa Yesu yuko na wafuasi wake na wanaanza kufanya kitu ambacho kadiri ya sheria ya Musa kilikuwa kimezuiliwa. Kilikuwa kimezuiliwa kwa sababu Sabato ilikuwa ni vyote, yani Sabato ni majibu ya kila kitu. Yani Sabato lazima ilikuwa na sheria nyingi nyingi nyingi. Inasema usiteme mate siku ya Sabato. Ilikuwa na sheria nyingi nyingi. Sabato ilikuwa na vitu vingi. Sasa moja wapo inasema kwamba hupaswi kuonekana unafanya mavuno, kuchukua vitu na mavuno na siku ya Sabato. Hicho kata mbona tunapita kwenye mashamba yafu kwa mitume wako na njaa wanaanza kuvamia mashamba na kuanza kuchukua chakula na kula kama wanafanya kazi siku ya Sabato, wakataza. Sasa Yesu anachotufundisha ni nini? Kwamba nikisha kuwepo mimi, ukiona sijasema, ujue hicho kitu ni sahihi. Kisha kuwepo mimi ndio jibu la kila kitu. Kwa hiyo ninyi viongozi wa Mafarisayo na mlioshika sheria ya Musa, msifikiri mnaweza kunifundisha kazi. Mimi ndio mwalimu. Na akawakumbusha, mbona hata huku nyuma mengine yalishafanyika. Sisi tunaendana na wakati na tunaangalia kinachothibitisha upendo wa kweli. We have only one law. Tuna sheria moja tu iliyobaki, sheria ya mapendo. Tunachokifanya kama ni cha mapendo, hakivunji amri ya Mungu, hakivunji utaratibu, kwa sababu mapendo hawezi can never contradict self. If it's really true love of God and a human being, that should be fulfilled. Ndio maana Yesu wakati anaondoka, alipofika alikuta kuna amri 10 wakati anafundisha. Baada ya kuweka sheria 613, baadaye zikaja kwenye amri 10. Yeye akazikuta amri 10. Akatuangalia wanadamu akasema, ninyi mna visingizio vingi. Inawezekana wengine mkasema amri 10 huwezi kuzikariri, ni nyingi. There are too many, the 10 commandments. Even like for the wazee, I can say 10 commandments, there are so many. Okay, I'll help you because I know that some of you may find it difficult to frame by heart the 10 commandments. I reduce them to 2. Mpende Mungu na mpende jirani yako. Love of God, love your neighbor. Baadaye kabla hajaondoka kupaa mbinguni, akatuangalia akasema, ninyi mnaweza kusema tena hata amri mbili ni nyingi. Akasema, I forgot one, I now remember one. Okay, I leave you with only one commandment. Pendaneni kama nilivyowapenda. Na hajarudi kusema kama ameongeza nyingine au anapunguza tena na hii. So he remained with only one commandment. So he knows the truth. He knows what is important, what's not important. Kwa hiyo angalia akasema, mimi mwenyewe ndio Bwana wa Sabato na sheria zenu zote mkifikiri Sabato ni kubwa kuliko mimi, mimi ndio Bwana wa Sabato. What does it teach us in our lives? Kwamba hata sisi wakati mwingine tunaweza kuwa na vitu vingi tukasahau kwamba Kwa wengi tunatoka mahali tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, tumepita kwenye experience tofauti tofauti. Kila mmoja anaweza kataka kile cha kwake ndio kiwe sahihi. Sasa mimi kule nikotoka tunafanya hivi, mimi natoka sasa, mwisho tutachanganyikiwa. Tufuate kipi sasa? Ndio maana lazima tubaki, we have to remain with the standard, which the standard is Jesus himself. Yeye ndiye anaweza kutufundisha kipi cha kweli na kipi cha muhimu, na amekiacha katika amri moja. Amri moja. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Kama Saint Agnes did. Historia yake bila shaka mnaifahamu vizuri zaidi hata huenda kuliko mimi. Inaonyesha jinsi alivyokuwa na msimamo kwa kile alichoamini ndio ukweli. She was very determined and stood firm to what she knew that was the truth. Despite all the temptations, seduction, vitisho vile that we shall kill you, do this and this, hata vishawishi vya kuolewa naye akasema, I know that the truth is one. Huu ndio ukweli kwamba mimi ni mchumba wa Kristo na I'm ready to die for Christ. That was her stand and she died for that. Kwa nasi tunafundishwa pamoja na mengine na mazingira tunaweza kupitia, lakini tuwe na msimamo kwa kile tunachoamini ndicho ukweli. Truth is taken to be relative, but truth must be objective. Kuna ukweli wa kila mmoja, nafikiri mimi huu ndio ukweli wangu, na that's relativism, it's not the objective. Kwamba kile ambacho kanisa imetueleza kwamba ndio ukweli, tukishakijua tusianze kufikiria hivi namna namna, kwa sababu vishawishi vitakuwepo, vitisho vitakuwepo. Temptations will always be there, all kinds of seduction will be there. Hata vitisho vitakuwepo, kama yalivyotishwa kwamba nitafanywa hivi, nitafanywa hivi, mpaka kavuliwa nguo na nini, but she stood firm because she decided to abide by truth, the objective truth. Atujalie neema ya kuamini kwamba alichokiahidi Mungu atakitimiza, hata kama tunaona pengine anakawia, pengine atakatishwa tamaa, lakini matumaini yetu hayatatudanganya. Matumaini hayatudanganya. Matumaini ya kweli katika yale yaliyoahidiwa na Mungu hayatudanganya. You have to stand firm for that. Ukweli ni kitu gani? Wakati wanajaribiwa, basi mahojiano naye kabla hajahukumiwa pale, ukweli ni kitu gani? So we have to have there also that question, because sometimes we think that we know the truth about, I mean the whole truth about what is truth, but we may not be assured 100% that we know the truth. That's why we have to come frequently to Jesus and ask the same question which was asked by Pilate. What is the truth? What is the truth? Because hivi wasichana hivi sasa wengine watu wanakuwa hivi, wanawaza hivi, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, lakini mimi sasa nikionekana hivi nitaonekana nimepitwa na wakati. Lakini Mtakatifu Agnes alibaki na msimamo ule, akasimamia ukweli. Nasi tuombe tubaki na msimamo ukweli, na mwaka huu wa Jubilei utusaidie kuendelea kudhihirisha matumaini tuliyonayo kama mahujaji, kwamba sisi tunatumaini katika Mungu na matumaini yetu hayatudanganyi, tutabaki na msimamo wetu mpaka mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Nini Mungu wangu? Nikupe nini Mungu wangu cha kukupendeza? Nikupe nini Mungu wangu? Nikupe nini Mungu wangu cha kukupendeza? Cha kukupendeza, cha kukupendeza, cha kukupendeza, cha kukupendeza, siku hii ya leo, cha kukupendeza, cha kukupendeza, cha kukupendeza, cha kukupendeza, siku hii ya leo, ninacho kidogo cha kukupendeza,
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea vipaji hivi tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agnes Shahidi. Tunakuomba vipaji hivyo vikupendeze kama vile ulivyopendezwa na mapambano yake ya mateso. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya Mtakatifu Agnes Bikira na Shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Holy, holy, holy Lord.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la Ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Salesius Mugambi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na matumaini ya ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tunastahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Ya kimungu tunathubutu kusema. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ni Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Liingie kwangu, lakini sema neno.